Sio matokeo mazuri sana, ila kikubwa tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kupata hata hiyo pointi moja, kwa sababu usiposhukuru kwa kidogo hata kikubwa huwezi kushukuru. Kwa hiyo tumepata pointi moja, tunashukuru, tunaangalia game inayokuja. Kama unavyojua mpira wa Tanzania una mambo mengi. Afu pia leo ukiangalia hata uchezeshaji wa marefa wetu haukuwa mzuri sana. Singida walipoteza sana muda, na tangu walipopata goli waliweza kupoteza muda, lakini refa hakuwa anaona hilo. Kipindi cha pili tumerudi tumepata goli, wanapoteza muda zaidi, lakini refa hakuona hilo. Kuna makosa mengine yalikuwa yanafanyika, mpira unatakiwa uende Simba lakini mpira unaenda upande mwingine. Kuna faulo nyingi zimefanyika, mpira badala uende Simba, mpira unaenda mpira badala uende Singida, mpira unaenda Simba. Kwa hiyo kwa upande mwingine marefari na malinesman wametuangusha, lakini tunasema ni sehemu ya mchezo, na kwenye mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo wa makosa. Kwa hiyo makosa yanatokea pia, na wao ni binadamu, sometimes wanafanya makosa, lakini pia tunaomba wasifanye kwa maelekezo, wafanye basi kazi yao vile inavyopaswa, wachezeshe kwa sheria 17 za soka ambazo zinajulikana, ili kila timu inapotoka uwanjani itoke kwa kuridhika, kwa sababu upande wetu tunaona kama vile hatujaridhika pia kutokana na maamuzi mengine ya refa aliyokuwa anafanya.
Matokeo actually kwa timu kubwa kama Simba tunapokea matokeo kwa aina zote, ila tunaangalia na game yenyewe. Ndio maana nikikurudisha nyuma, tuliwahi kudraw na KMC. Kwa nini mashabiki waliprovoke sana? Waliona kabisa timu imecheza vibaya na hatukutengeneza nafasi, sisi ndio tulikuwa tunaelemewa. Lakini draw hii ya Singida unaona kabisa timu imecheza vizuri, lakini haikuwa bahati ya sisi kufunga goli. Kama unavyoona tumetengeneza nafasi nyingi kuliko wao. Takriban tumetengeneza nafasi 9. Yeah, on target nafasi 7, off target nafasi 2. Wenyewe wametengeneza nafasi 2. Kwa hiyo unaweza kuona kama ilikuwa ni maji na mafuta. Hasa kipindi cha pili tumecheza vizuri sana. Bila shaka kila mtu ameona tumecheza vizuri na sisi bado tuko pale pale katika kinyang'anyiro cha ubingwa.
Naitwa Dr. Mohamed Hamisi, nimetokea Dar es Salaam, ni katibu wa tawi Sinza Patikani. Tumii mchezo wa leo ulikuwa ni fair, lakini mapungufu madogo madogo tumeweza kuyaona kuna upande wa forward line up, lakini kuna upande wa namba 10 ambaye ali alternate au ali interchange baina ya Chama pamoja na namba 10 aliyodumu leo. Tumii ukija kuangalia kiufundi, ukizungumzia kiufundi tumeferi wapi? Tumeferi eneo la katikati pamoja na eneo la finishing. Kwa hiyo unajikuta kwamba mtu kama ukosefu wa kumkosa Chama katika mechi ya leo kumekuwa ni pengo kubwa kwa Simba, lakini ukosefu wa Augustine Okrah umekuwa pia ni pengo kubwa mechi ya leo. Lakini pia umakini wa forward line ambao tulikuwa nao leo, nafasi zaidi ya 4 ambazo tumezipata, kama ongeza kuwa makini ongeza kupata matokeo dhidi ya leo. Lakini pia ukiangalia consistency ya mchezaji moja kwa moja, kuna wachezaji wengine walikuwa ni katika low performance kama nilivyoelezea mwanzoni. Singida Big Stars ni timu kubwa, imesajili wachezaji wengi, imesajili wachezaji wazuri this time kwa sababu walikuwa wanataka nao kuwa washindani katika ligi. Kwa hiyo tunahitaji tupate vilabu vikubwa kama Singida ambavyo vitatoa changamoto kwenye NBC Premier League. Hii ligi yetu ipande. Sasa hivi ligi yetu imekuwa ligi kubwa sana, inafuatiliwa na watu wengi duniani.
Haya, kwa jina anaitwa Dafi Nyandekwa, mshabiki wa Singida Big Star. Matokeo kiukweli, matokeo kwa Singida sisi tumefurahia, ni mazuri. Unapojua unapokutana na timu kubwa kama hii, ukipata angalau pointi moja ni jambo la kushukuru. Kwa hiyo Singida kwanza, Simba walikuja na matokeo mfukoni, walitegemea kwamba wanakuja kuchukua ushindi. Lakini sasa kwa kuwa washabiki, kuna wachezaji walikuwa wameumia kama watatu wanne wa Singida, magolikipa, kwa hiyo walikuja na matokeo. Singida wamebadilika, wameonyesha mpira ambaye tukutegemea wana Singida.